Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Imeelezwa kuwa elimu kuhusu afya ya akili bado inahitajika ili kuweza kuisaidia jamii. Hayo ni kwa mujibu wa wanafunzi wanaosoma Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wakati wakitoa elimu ya afya ya akili kwa wananchi katika kata ya Mandewa iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Singida.
Kwa majina naitwa Jennifer Rutakoba, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 uuguzi kutoka ndaki ya afya. Tumekuja katika mkoa wa Singida hasa haswa kwa ajili ya kufanya field juu ya afya ya akili. Kwa sababu hili limeonekana ni changamoto kubwa katika jamii kiujumla kwamba kuna mwitikio mdogo sana juu ya afya ya akili. Kwa hiyo tunafika katika jamii hasa hasa husuka moja kwa moja kwenye familia husika, lakini pia tunatoa elimu juu ya afya ya akili. Nini maana ya afya ya akili, na je, kama jamii ikikutana na mtu mwenye afya ya akili wanawezaje wakamsaidia? Lakini pia tumeona kwamba kuna jamii inawanyanyapaa sana watu wenye afya, matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo tunatoa elimu wasiwanyanyapae, kwa sababu jinsi unavyozidi kumnyanyapaa huyu mgonjwa ndo zidi ambavyo hali yake inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo tunatoa elimu jinsi gani kama endapo jamii ikakutana na huyu mtu au kwenye jamii kuna huyu mtu, waende sehemu gani ili mtu asaidiwe ili matatizo yake yasiendelee kuwa makubwa.
Hali ikoje?
Hali kwa kweli kwenye jamii siwezi kusema kama ni nzuri sana. Jinsi ambavyo tunatembea kwenye jamii, unavyoenda ukikutana na mtu ukamuuliza, je, ukiwa na mgonjwa wa afya ya akili unamsaidiaje? Cha kwanza atakachokuuliza, anachokujibu anakuambia mgonjwa wa kichaa, kichaa tunamsaidiaje? Kitu ambacho unaona kabisa kwamba hii sio hali ya kumpokea katika uzuri huyu mtu mwenye matatizo ya akili. Hata mimi ningekuwa na matatizo ya akili mtu akaniita kichaa, najua kabisa huyu mtu kuna namna fulani hata nipa kile ninachohitaji labda ili niweze kupona kwa urahisi. Tukienda kwenye jamii husika, labda kwa mfano tumeenda kitongoji fulani, mwenyekiti akatuonyesha kwamba nyumba fulani na fulani kuna watu kama hawa, tunaenda moja kwa moja kuwafikia kwenye hiyo jamii, kwenye hizo familia. Baada ya kufika kwenye hizo familia, tunaonana nao wagonjwa. Tukishaonana nao wagonjwa, tunauliza maswali ya hapa na pale, tujue ni nini ambacho kimechangia mpaka mgonjwa amekuwa katika hali ile, na kama kuna mazingira ambayo yalimpelekea huyo mgonjwa kupata huo ugonjwa, tunajaribu kutoa elimu katika hiyo familia kwamba ni vitu gani waviepuke ili huyo mgonjwa wao asiendelee kupata ile tatizo. Lakini pia tunatoa taarifa katika hospitali ya Rufaa Mandewa, tunawapa taarifa kwamba katika jamii tumempata mgonjwa huyu hapa ana kesi hii na hii, na wale ile familia tunaacha namba za simu kwamba waende wakaonane na watu wa pale Mandewa ili watu hao waweze kusaidiwa na sio kuwanyanyapaa au kuwafungia ndani.
Bwana Yuna Msako kutoka UDOM ameeleza chanzo cha matatizo ya afya ya akili.
Unaweza ukamtambua mtu mwenye matatizo ya afya ya akili pale ambapo atakuwa anafanya vitu ambavyo ni tofauti na kawaida katika jamii. Kwa mfano, kaona mtu anatembea amevua nguo, au mtu anaongea mwenyewe, au mtu anajitenga. Kuna mwingine anaweza asionyeshe hizi dalili za kuvua nguo, lakini akawa anajitenga mwenyewe, anakaa peke yake peke yake. Tatizo la afya ya akili kuna sababu nyingi. Moja ya sababu ni aidha ni kurithi kutoka upande aidha wa mama au wa baba. Magonjwa ambayo ni ya tunasema ya kibiolojia, mtu anaweza akarithi pia. Kama kwenye familia kuna historia ya kuwa na huo ugonjwa wa afya ya akili, ni rahisi pia kwa mtu au mtoto kuzaliwa na hiyo shida. Lakini pia vyanzo vingine vya matatizo ya afya ya akili, kwa mfano tunavyozungumzia sonona au depression, sababu inaweza ikawa ni aidha mtu kuachika kwenye ndoa au mahusiano, au mtu akapata hasara, au mtu akafukuzwa kazi. Ni vitu ambavyo vinamsababisha mtu anakuwa kwenye msongo wa mawazo. Kwa hiyo anaweza kapelekea utendaji kazi wake ukapungua, anashindwa kushirikiana vizuri na jamii, anakuwa anajitenga, ni mtu wa mawazo, ni mtu wa mawazo. Mwisho wa siku anaanza kupata yale mawazo ya kujiua. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vyanzo ambavyo vinaweza, lakini pia kuna tunasema ajali. Mtu anaweza akapata ajali ya kichwa, akapata jeraha la kichwa, anaweza akagongwa na gari, kugongwa na gari kule kaja kukaathiri mfumo mzima wa kufikiri. Ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba jamii isiwe tu na ile notion au isiwe tu na ile ideology ya kwamba ugonjwa wa akili unatokana na kulogwa au ni mambo ya kishirikina, lakini utambue kuwa ugonjwa wa akili Ni magonjwa kama magonjwa mengine ambayo yana sababu, ndio kama nilizokutajia hizo sababu. Kwa hiyo wawe wanapomwona mtu mwenye shida ya akili wafikishe taarifa mapema kwenye kituo cha afya, kwenye hospitali, ili aweze kupatia matibabu na taratibu nyingine, ili hali yake isifikie.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Singida Bi Lucia Mwiru amewapongeza wanafunzi hao kwa kutoa elimu, huku wakiwaomba kukutana na viongozi ili kupangiwa vikao vya kuweza kukutana na wananchi kwa ajili ya kutoa elimu hiyo muhimu kwa jamii.
Na ikiwezekana muende mtaa, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, ili mtoe elimu hii nzuri sana kwenye jamii yetu ambayo tumezungukwa na wale familia ambao tunaishi nao. Mkitoa elimu hii, mdogo wangu Jenifa, naamini na wenzako mtafanya vizuri sana na mtatusaidia kweli kweli. Wapongezeni sana, mmekuja field, lakini field hii tuombe sasa wale mlioko pale waweze kuwapangia vikao, wananchi waambiwe, wataarifiwe, ili mje mtoe elimu hii muhimu sana. Na ikiwezekana njooni hata kwenye Chama cha Mapinduzi. Nyinyi watoto wa CCM, si ndio? Na hata haya mnayatoa ni maagizo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo njooni hata kwenye ofisi zetu za wilaya, ofisi za kata, tunao viongozi wetu pale, watatengeneza utaratibu, watawatengenezea utaratibu na ratiba nzuri ambayo mnaweza mkafika mahala mkafikisha elimu yenu.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.